Karibu tena kwenye awamu ya pili ya podcast yetu hii ya mafanikio ya kiuchumi katika msingi wa kibiblia. Tumekuwa tukijadili kwa undani na najua unaendelea kubarikiwa. Wakati tunaondoka tulitoka na hili kwamba kuna makanisa mengi sasa hivi fundisho ambalo lipo ni mafanikio, prosperity, na ndio fundisho ambalo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Lakini kuna makanisa mengine ni kama yanapinga ili fundisho la mafanikio kwa watu wao. Hii unaweza ukaisemaje kwa uzoefu wako na katika msingi wa kibiblia?
Na naweza kusema kitu hapa. Nianze kwanza kuwapongeza waandaaji wa platform hii kwa kutengeneza hiki kichwa tunachokishughulikia leo ambacho kinasema kufanikiwa katika uchumi kwa msingi wa Biblia.
Okay. Sawa sawa. Wa Biblia.
Kwa hiyo makanisa yale ambayo yanahubiri sana mafanikio mpaka kuna terminology sasa hivi wanahubiri prosperity gospel. Yaani injili pale ni kufanikiwa tu. Tuna ujasiri wakati mwingine wa kukosoa kwa sababu ya kukosekana kwa uwiano tena.
Okay.
Kwamba Yesu alikuja duniani kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwa Mungu ni mwanadamu aliyepotea atafutwe, apatikane kwa Mungu. Mtenda dhambi akifa dhambini atakwenda jehanamu. Na maandiko yanasema Mungu hapendezwi na kufa kwake afae katika dhambi. Kwa hiyo moyo wa Mungu kuhusu mwanadamu kwanza ni afikiwe na injili ya kuokoa, ahubiriwe ni mwenye dhambi, akubali kutubu, ampokee Yesu, apatanishwe na Mungu, apewe utambulisho mpya, awe mtoto wa Mungu, afundishwe kuyashika yote ambayo Yesu Kristo aliagiza.
Yep.
Sasa kwenye haya makanisa unakuta fundisho la wokovu linafinyiliwa.
Okay.
Wakenya wanasema hivi. Yaani fundisho la wokovu
Linafichwa.
halifundishwi sana.
Okay.
Kwamba mwenye dhambi ataenda jehanamu na ndio mauti ya kweli, maana zaidi ya kufa mwili atakufa tena kwa kutengwa na Mungu milele. Haambiwi ukweli huo. Haya, hata kama alibahatika kuambiwa akaokoka, hafundishwi sasa kusimama imara katika uchaji na katika njia ya Mungu, yani ile kuzaa matunda yapasayo ile toba. Hafundishwi, haimarishwi kiroho, haimarishwi uhusiano wake na Mungu. Anachotazamishwa mara ya kwanza akifika ni kwamba we ni maskini na hutakiwi kuwa maskini, na kwamba huyu Mungu yupo ili kukufanya wewe uwe tajiri.
Tajiri.
Ni kama sasa mtazamo wa mtu unakuwa, namwendea Mungu ili mimi niwe tajiri, namwendea Mungu ili niachane na umaskini wangu.
Kwa utajiri.
Na unakuta hao wahubiri wanazoa watu maelfu, kwa sababu kitu kikubwa kinachomsumbua mwanadamu leo hapa duniani, wengi utakutana nao wanakwambia natafuta maisha, napambana nitoke.
Wengi.
Kwa hiyo ukishamwambia mwanadamu ukija hapa ukakanyaga mafuta kidogo tu, biashara yako inatoka, au ukija hapa ukileta udongo wako tukauombea tu, mashamba yako, lazima huko kutajaa watu.
Watu.
Lakini hawa watu kwa nini hawaambiwi kwamba Mungu anachukizwa na uovu na kwamba Yesu alitolewa ili wakimwamini watubu, waokoke, wapatane na Mungu?
Okay.
Lakini kama kungekuwa na uwiano huo, kama wangehubiriwa uzima wa milele, kama wangehubiriwa kupona kiroho, kama wangehubiriwa kupatana na Mungu wao na kusimama imara katika imani, halafu katika lile fundisho sasa wakafundishwa kanuni za kibibilia za kimungu za kuondoka katika hali ya kukosa, kuondoka katika hali ya kutindikiwa, kuondoka katika hali ya kuwa navyo vichache kuelekea katika kuwa navyo vingi. Nafikiri kusingekuwa na shida kuwafundisha watu kwamba ukiwa na Yesu una fursa ya kufanikiwa sana kiuchumi.
Oh, umejibu vizuri vizuri sana.
Sijui kama nimejibu swali lako.
Pamoja na kwamba nitakuuliza swali maana umegusia kitu ambacho pia tumekuwa tukikijadili sana cha vishikizi vya imani kama njia za watu kufanikiwa. Unafikiri kwa nini, kabla tujaenda kwenye uzoefu wako wewe, kanuni ambazo zimekusababisha wewe kufikia mafanikio ulionayo leo, unafikiri kwa nini Wakristo wengi au vijana wengi ambao tumeokoka au Wakristo ambao kanisani wengi kwa mtazamo ni kama hatujafanikiwa tukiwatazama na watu ambao wa mataifa ambao hawajaokoka?
Ni wa mataifa. Ninajibu ninaloendelea kulifanyia utafiti, lakini kwa asilimia kubwa nimeshawishika.
Mm-hmm.
Nimeshawishika kwamba mtu akimpokea Yesu anahamishwa kulingana na maandiko yanavyosema kwamba tunahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza, alafu tunahamishiwa kwenye ufalme wa nuru wa mwana wa pendo la Mungu.
Okay. Okay. Wa nuru, mwana wa pendo lake. Yeah.
Sasa kiuchumi ni kama watu tuliokoka tunabaki kwenye mifumo ya uchumi ile ambayo watu wa dunia hii ambao bado hawajahamishwa wanaenenda katika hiyo.
Okay. Ndo wako nayo.
Kwa hiyo mtazamo wetu wa kupata mali unabaki sawa na mitazamo ya kupata mali ya watu ambao hawajaokoka.
Oh. Mm. That's powerful. That's powerful. Mm.
Wakati katika ulimwengu wa roho sisi tumehama.
Mm. Wow.
Kwa hiyo mimi naamini mtu aliyeokoka anapaswa kujifunza na akaelewa kwa undani kanuni za ufalme wa Mungu za kufanikiwa kiuchumi, ili yeye sasa aanze kuzifanyia kazi kanuni za kibibilia za kufanikiwa kiuchumi na aache kukimbizana sana na kanuni za mfumo wa dunia hii.
Mm. Mm. Okay. Na mifumo hii.
Sielewi kwa nini, lakini Yesu alisema mkuu wa ulimwengu huu anakuja na wala mimi sina kitu kwake.
Wow. Wow. Mm. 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 Mm.
Nafikiri andiko hilo lina ufafanuzi mpana kuliko tunaoweza kuutoa hapa, lakini linadokeza kwamba kuna mfumo wa ulimwengu huu wa uchumi ambao unaweza usiwasaidie sana watu wanaomtaja Mungu na wanaweza
Mm. Mm. Kabla tujaenda kwenye umeongea kitu ambacho hata mimi mwenyewe kime trigger kitu. Kabla tujaenda kwenye kanuni au experience yako, au kanuni zipi ambazo unafikiri zinaweza zikatusaidia kufikia ya mafanikio ya kiuchumi. Umezungumza kitu kwenye ulimwengu wa roho, mtu amehamishwa kutoka ulimwengu wa giza ameingizwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna uhusiano wowote katika ulimwengu wa roho kwenye mafanikio yetu yote tunayoyaona?
Kuna uhusiano mkubwa sana.
Okay.
Ninaamini katika msemo niliowahi kuusikia nilipokuwa muamini mchanga sana.
Mm.
Hata sikumbuki ni nani aliutumia, lakini ulinikamata.
Mm.
Alisema mambo yanapaswa kutokea kwanza katika ulimwengu wa roho, ndipo yadhihirike katika ulimwengu wa mwili.
Mm. Wa roho. Mm. Mm. Wa mwili. Yeah.
Kwa hiyo ninaamini mafanikio ya kiuchumi na mafanikio mengine yoyote ya mwanadamu kipekee, mwanadamu aliyeokoka, lazima yaanze katika ulimwengu wa roho, ndio yadhihirike katika hali ya kawaida ya kuonekana.
Mm. Wow. Kwa uzoefu wako mama, wewe umekuwa mtu kwenye huduma muda mrefu, kwenye familia, na sasa hivi upo kwenye position kubwa sana kwenye kanisa. Unafikiri ni kanuni zipi ambazo tunaweza tukazitumia au ni vitu gani ambavyo tunaweza unaweza ukashauri kwamba ukipita hapa, mimi nilipita, naamini uchumi wako utabadilika?
Asante kwa swali zuri, na kabla sijalijibu kuna andiko nilitamani niliseme na nikawa sijalisema.
Ndio. Sawa, sawa.
Naona ninahimizwa tuliseme, alafu nitaenda kujibu swali lako kwa kadri ya neema ya Mungu.
Amina. Sawa. Amina.
Kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 6
Ndio. Ndio.
na mstari wa 17 kuna kitu fulani hapa nataka nikiseme. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa Uwaagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha.
Mm. Mm. Okay. Yakini. Kwa wingi. Oh. Kwa furaha.
Nitaishia hapo kwa sasa. Pale awali nilizungumzia uwiano ule, na nimeona kwamba mstari huu ni mzuri kuwaonyesha watu ya kwamba Mungu anatupa vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Na ukipokea kwa Mungu vitu kwa wingi, wewe ni tajiri.
Wow.
Manake una mali nyingi.
Nyingi.
Lakini anaagiza ukiwa tajiri hapa duniani usijivune, wala huo utajiri usiutumainie.
Wow.
Kwa nini nimelisoma andiko hili? Linaoana vizuri sana na neno la Yesu kwamba wanaotegemea mali ni vigumu kwao kuingia mbinguni. Huenda baadaye katika kuzungumzia kanuni ninaweza nikalirudia kidogo ili andiko.
Yeah.
Lakini kwa haraka kanuni ambazo nimeshawishika, na kwa kuwa bado naishi, maisha yangu ni kama eneo la utafiti. Ni kama eneo la utafiti.
Safi sana.
Kwa hiyo kwa kuwa bado naishi, kama Bwana atanipa siku zaidi, huenda nikathibitisha hizi kanuni au nikaongeza nyingine, au labda nikaja kugundua utafiti unaonyesha tofauti.
Ukaongeza nyingine. Sawa sawa. Yes.
Lakini nimeona kama Mungu ametupa rasilimali. Ukisoma Mwanzo 1 mstari wa 28 pale inasema baada ya kuumba mtu, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke.
Kaongezeke.
Mungu akawaambia wakatawale. Wakatawale zile rasilimali zilizotajwa pale, samaki baharini, mimi huwa natafsiri kama rasilimali za majini.
Baharini. Wow.
Alafu wakatawale vitu wanyama watambaao, na hesabu kama rasilimali za juu ya uso wa nchi.
Ardhi. Sio nchi.
Alafu wakatawale ndege wa angani, mimi huwa natafsiri kama tafsiri yangu rasilimali za angani.
Sawa. Angani.
Kwa hiyo ninaona kama Mungu katika kuumba akampa mwanadamu sasa kutawala. Na mimi naamini kule kutawala ni pamoja na kufanyia kazi zile rasilimali ili ziweze kuzalisha.
Okay. Oh. Oh. Okay.
Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya kufanikiwa kiuchumi, mimi naamini ni kufanya kazi juu ya rasilimali ambazo Mungu ametupa.
Rasilimali. Wow.
Hapa tunaweza kuzungumzia kugundua fursa. Watu wa ujasiriamali huwa wanasema hebu zigundue fursa. Sasa tukienda moja kwa moja kwenye Biblia, fursa si ni rasilimali Mungu alizoziumba. Katika wakati tulio nao kumekuwa na maendeleo makubwa sana yaliyofanyika juu ya hizi rasilimali, kiasi ambacho tumepata sasa fursa nyinginezo nyingi tu kutokana na hizi rasilimali. Kwa hiyo naweza nikasema kanuni ya kwanza ni kugundua fursa ya uzalishaji mali ambayo ipo katika mazingira ya mtu husika, na akiigundua hiyo fursa afanye kazi kwa bidii.
Okay.
Najua katika platform hii swala la bidii limeshazungumzwa, kwa hiyo nisije nikalirudia, lakini kufanya kazi.
Ndio.
Kuna watu wana mtazamo usio sahihi, wanafikiri kazi ni matokeo ya anguko. Lakini ukisoma katika maandiko Mwanzo sura ya 2 utagundua ya kwamba Mungu alimwagiza mwanadamu alipomweka katika ile bustani, akamwambia ailime na kuitunza, ilikuwa ni kabla ya anguko. Kwa hiyo kazi ni agizo la Mungu. Baada ya kuumba alielewa kwamba hizi rasilimali ili zitunzwe ni lazima tufanye kazi. Ili tuzitawale ni lazima tufanye kazi. Ili tumiliki. Sasa katika wakati tulio nao tuna msemo katika kanisa, kumiliki na kutawala.
Ya kutawala.
Ili tumiliki na kutawala kama Mungu alivyokusudia ni lazima kufanya kazi.
Kazi.
Kwa hiyo mtu wa Mungu ambaye unataka kufanikiwa kiuchumi, fanya kazi, gundua fursa, fanya kazi.
Kazi.
Hata lile andiko tulilosoma la Kumbukumbu 8:18, Mungu anasema utakumbuka kwamba Mungu wako ndiye aliyekupa nguvu za kupata utajiri.
Yeah.
Huwa nashangaa mbona haisemi Mungu wako ndiye aliyekupa utajiri.
Utajiri. Yeah.
Biblia haisemi amekupa utajiri. Biblia inasema amekupa nguvu za kupata utajiri.
Nguvu.
Nguvu tunazitumia kufanya nini? Tunafanya kazi ili tupate utajiri.
Yeah.
Kwa hiyo mtu wa Mungu uliyeokoka, kataa uvivu.
Yeah.
Mtu wa Mungu uliyeokoka, kataa ulegevu. Mtu wa Mungu uliyeokoka, kataa uzembe uzembe. Sana sana muombe Mungu, nifungue Bwana fursa gani katika maisha yangu ili niingize huko nguvu zangu na bidii yangu, nifanye kazi nipate kufanikiwa. Mimi mtumishi wa Bwana, mimi ni mtumishi. Ndio wale walioitwa wanasema tumeitwa 24/7. Yaani tuko kwenye wito masaa 24.
24.
Nataka kuamini pia kuna wachungaji wengine na watu wenye wito kama mimi wanaweza wakatusikiliza leo. Hata sisi tulioitwa. Kama utakuwa umeitwa alafu ni mvivu, huwezi kufanikiwa.
Wow.
Hata kama we ni mchungaji na kwa hiyo Mungu amekuita kufanya kazi ya Mungu, alafu ile kazi ya Mungu unaifanya kiholela, kazi ya Mungu unaifanya kwa uvivu, uweki bidii, huwezi kufanikiwa.
Yeah.
Leo hii kuna watu wengi walioitwa wana mali na kuna watu wengi walioitwa ambao hawana kitu.
Hawana
Kwa hiyo bado mimi nitawatia moyo kama mtumishi wa Bwana. Kama unaamini kazi yako wewe ni kumtumikia Mungu, fanya kwa bidii mpaka Mungu mbinguni aone huyu jamaa ametia bidii kwenye kazi yangu.
Wow.
Kama wewe ni mkulima, lima kwa bidii. Kama wewe ni mvuvi, vua kwa bidii. Kama wewe ni mfanyabiashara, fanya biashara kwa bidii. Kama wewe ni mfanyakazi ofisini, fanya kwa bidii. Yaani mpaka watu unaofanya nao kazi waseme kuna watu wanafanya kazi duniani lakini huyu anastahili kuwa mfanyakazi bora. Na kanuni ya pili, nikiondoa hiyo ya kufanya kazi kwa bidii juu ya rasilimali au fursa zinazokuzunguka, kanuni ya pili ninayoielewa mimi ni ustadi.
Ndio. Okay.
Ustadi katika kazi, ujuzi katika kazi, umahiri katika kazi, ufundi katika kazi. Mungu wetu amejifunua kuwa Mungu mwenye ustadi wa pekee. Tukisoma kwenye, nafikiri ni Kutoka sura ya 31 kuanzia ule mstari wa kwanza anaposema nimemuita huyu Bezaleli na nimempa roho ya ustadi katika kazi za aina mbalimbali.
Yeah.
Huwa anajifunza kwa Mungu kunapatikana ustadi, kwa Mungu kunapatikana maarifa, kwa Mungu kunapatikana ujuzi, kwa Mungu kunapatikana uhodari. Hata anapomwita Joshua anamwambia uwe hodari.
Hodari.
Lazima tutofautishe uwe na bidii na uwe hodari.
Hodari, yeah.
Kuwa hodari ni kufanya vizuri. Fikiri we ni fundi cherehani mjini Dodoma na unashona kwa uhodari. Ina maana kila mtu anapovaa hiyo nguo aliyoshonewa na wewe, kila anayekutana naye anamuuliza umeshonewa na nani?
Umeshona wapi?
Kama wewe unafanya kazi za graphics, alafu unamtengenezea mtu kazi ya graphic, alafu kila mtu anayeona anasema imetengenezwa wapi?
Wow.
Naomba contact za huyo mtu.
Huyo mtu.
Mimi naamini lazima umaskini utakutoka. Yaani utakuwa unauambia bye bye. Utapata wateja wengi mpaka wengine unawapasia watu wengine.
Kazi.
Kwa hiyo hata wafanyabiashara, ukiingia kwenye sekta ya ujasiriamali, nafikiri jambo wanalijua, utakuta watu wana biashara zao, wametengeneza duka lake, ameweka kapeti, ameweka maua, yani customer care ya hali ya juu, anaajiri wauzaji wenye ujuzi wa kukaribisha wateja. Mahali pengine unafika unapewa na kajuisi. Nafikiri wanaweka umahiri, wanaweka uhodari. Kwa hiyo kwa kutegemea unafanya kazi gani, kumbuka Mungu alichofanya kwa Bezaleli na Oholiabu. Aliwapa roho ya ustadi.
Ustadi.
Kwa hiyo usifanye kazi bora liende kama mtu wa Mungu. Halafu kwa hiyo hapa tunaingiza ubunifu, creativity.
Ubunifu. Ni sawa.
Tunaingiza kutumia haya maarifa. Tumesema kuna maarifa yameongezeka. Wewe unafanya biashara, wenzako wanatumia mtandao kufanya biashara, wanauza uso kwa uso, wanauza mtandaoni.
Mtandaoni.
Sasa wewe huwezi ukalingana na huyo mtu kama wewe unauza tu uso kwa uso. Tutoke kwenye ustadi, umahiri, uhodari, tuende kwenye eneo la tatu ambalo mara nyingi huwa ninaongea na watu wanaomcha Mungu. Sasa hapa tunaingia kwenye upande wa kiroho cha uchumi.
Okay.
Kiroho cha uchumi. Tulianza kwa kusema uchumi una mambo ya kiroho. Biblia inaonyesha uchumi una mambo ya kiroho.
Ndio.
Kuna kanuni za kibiblia za maongezeko katika uchumi. Kwa hiyo mimi nitawafundisha watu waliookoka, fuata kanuni za kibibilia za maongezeko. Wewe umeenda kulima kwa bidii, sawa. Umetumia utaalamu wote wa kilimo, sawa. Umepata mazao, umeyauza kwenye soko ambalo hata wa mataifa wanauza, sawa. Umepata kipato. Baada ya kupata kipato, kumbuka uchumi sio kuzalisha mali tu. Uchumi ni kuzalisha mali na kutumia mali.
Sawa.
Katika kutumia mali, fuata kanuni za kiroho. Yaani utajiri wako wewe utatisha. Labda hapa kwa uchache niruhusu nizitaje kanuni za kiroho.
Karibu.
Kanuni ya kwanza tunaipata Malaki sura ya 3 mstari wa 10 inayosema leteni zaka kamili. Mimi ninaona kuna ukiroho pale.
Yeah.
Kwa sababu Mungu anaongea na taifa la Israeli, watu wake. Anawaambia leteni zaka kamili ili kiwemo chakula ghalani. Alafu anasema mkanijaribu kwa njia hii.
Wow.
Muone kama sitawafungulia madirisha, alafu niwamwagie baraka.
Sitawafungulia madirisha,
Sasa tunapozungumzia kuwa tajiri sikumwagiwa baraka. Kuwa tajiri sikupewa vingi. Sasa kama Mungu anakuonyesha kwenye maandiko yuko tayari kukumwagia baraka, alafu wewe unakazana kuamka asubuhi kwenda kulima, unakazana kuamka asubuhi kwenda kuuza ulichovuna, halafu hutoi zaka baada ya kuuza. Umetumia nguvu, umechoka, umeamka asubuhi, umeuza, umepata ulichopata. Kwa nini usitumie na mlango huu mwingine? Kwa nini sasa usiongeze bidii pia katika kutoa zaka ili mali inayokuja kwa sababu ya bidii uipate.
Amen.
Mali inayokuja kwa sababu ya kutumia ustadi uipate. Na mali inayokuja kwa sababu ya kutoa zaka uipate.
Wow.
Kwa nini unajipunja? Nawahurumia sana watu waliookoka ambao hawatoi zaka, wanajipunja. Kwa sababu watu wa mataifa, sijawahi kwa kweli kufanya shughuli za kiuchumi nikiwa mataifa. Kwa hiyo kwenye eneo hilo sina ushuhuda. Niliokoka mapema sana. Wakati nakaribia kutimiza miaka 18 nikaokoka. Kwa hiyo swala la kwenda kwa mganga kutafuta irizi inayoitwa chuma ulete sikuwahi kupitia.
Oh.
Nasikia tu kwenye vyombo vya habari na watu wakihadithia. Swala la kutoa kafara ndugu yako ili upate utajiri sina uzoefu nalo. Ila nasikia Lakini wahenga walisema lisemwalo Lipo.
vipo. lipo. Labda hapo niseme kidogo kwamba mimi ni mfanyabiashara. Kuna kipindi nilianza biashara yangu sehemu.
Ndio.
Sasa katika wale watu ambao nimewaajiri, ndio tumeanza tuna kama siku 3. Akanifuata, akaniambia, brother, yani hapa inabidi tulete mtaalamu. Mapema ndo tumeanza, yani kabla unajua hii biashara wanafanya watu wengi hapa. Tulete mtaalamu ili tuweke mazingira kwamba yoyote atakayefanya the same asifanikiwe.
Asifanikiwe.
Ila sisi hapa sasa ndio tufanikiwe.
Wow.
Kwa hiyo tukaenda mbele zaidi, nikamuoji ulishawahi wapi, akanieleza namna wanafanya na nini, lakini baadaye nikamkatalia. Kwa hiyo hicho unachokisema Kipo.
kipo. Amina. Na sasa wewe unanisaidia kwa sababu una uzoefu wa biashara na umewahi kushawishiwa kufanya hivyo, ila ulishinda, ulikataa. Sasa mimi huwa nawaambia watu waliokoka katika ulimwengu kama huo, ambao watu ambao hawamwabudu huyu Mungu wa kweli, wanaabudu miungu, wanaabudu nguvu za giza, wanaabudu waganga na washirikina, na huenda kweli wanaenda kwa mganga ili wewe mwenye duka jirani naye usifanikiwe, ili yeye afanikiwe zaidi. Na wengine hata mashamba wanasema wanalifanyia uganga shamba ili mazao hata ya shamba la jirani yaje kwake. Alafu wewe utoi zaka. Unajua mwalimu mmoja akifundisha kuhusu zaka, alisema zaka ukisoma pale kwenye Malaki 3:10 utaona zaka ina matokeo. Matokeo ya zaka ni pamoja na Mungu anasema nitamkemea yeye alaye.
Okay.
Kwa hiyo yule mwalimu akasema maadui wa uchumi wako watakemewa, maadui wa uchumi wako watapigwa.
Kwa sababu uchumi wa siku za Biblia ulikuwa ni mashamba na mazao shambani yanaweza kuliwa na wadudu. Mungu akasema ukitoa zaka mimi nitamkemea mdudu anayekula mazao yako.
Alai.
Sasa kwenye biashara hatuna wadudu kama dudumizi wanaokula mazao, lakini ndio kuna hao wadudu sasa.
Chuma ulete.
Watu wameenda kwa waganga wa kienyeji ili wewe usifanikiwe.
Yes.
Sasa unatoa zaka yako, ina maana zaka inakuwa ni ulinzi wako sasa.
Wow, that's powerful.
Yule aliyeenda kufanya ushirikina hafanikiwi kuiua biashara yako. Je, hutoi zaka? Kwa hiyo Mungu hamkemei yeye alaye, na mwenzako ameenda.
Alai.
Na mtu asiyetoa zaka, kulingana na Biblia, aliwaambia wana wa Israeli, mnaniibia. Kwa hiyo si ni mwizi huyu? Mtu asiyetoa zaka sio mnyofu. Mtu asiyetoa zaka hapambanii ukamilifu mbele za Mungu. Kwa kawaida dhambi haipendi upweke. Yaani dhambi haipendi upweke.
Okay.
Kama huyu mtu ana dhambi ya kutokutoa zaka, wacha ni watu watasema nimekuwa extremist kwa kuita kutokutoa zaka ni dhambi. Lakini najaribu tu kuangalia Biblia, Mungu anaposema mnaniibia mimi. Kwa hiyo mwizi si ni mtenda dhambi?
Mtenda dhambi.
Tena Mungu anasema kabisa mmelaaniwa kwa laana. Kwa hiyo mtu anayemuibia ibia Mungu usifikiri ataogopa kusema uongo siku fulani, kwa sababu hapambanii ukamilifu.
Yeah.
Usifikiri akiambiwa hapa bwana tukwepe kodi kidogo, ataingia kule. Huyu atakuwa na mifumo miwili katika biashara yake. Anajiita mtoto wa Mungu, anajaribu kufuata njia ya utauwa. Akishauriwa toa rushwa kidogo hapa tupenye, anatoa.
Atatoa.
Akishauriwa kwepa kodi hapa kidogo tupenye, anakwepa.
Atakwepa.
Wakati huo huo zaka hatoi.
Atoi.
Sio ajabu kwa nini watu wengi waliokoka wanaanzisha biashara na baada ya muda zile biashara zinakuwa hazipo, kwa sababu anajaribu kufanya biashara kwa mifumo miwili. Angeng'ang'ana na mmoja, akatae rushwa, akatae kukwepa kodi, atoe zaka ili Mungu amkemee yeye alaye, lakini pia Mungu amfungulie madirisha ili Mungu ammwagie baraka. Mtu mwingine akauliza, katika mazingira yetu kufunguliwa madirisha ya mbinguni na kumwagiwa baraka inaweza kuwa nini? Mwalimu mwingine wa ujasiriamali wa kibibilia akasema inaweza kuwa kufunguliwa akili zako, ukajikuta tu unapata ideas za kufanya vitu. Kwa sababu kuna watu wanasema kwenye ujasiriamali tatizo sio mtaji, tatizo ni wazo la kufanya kitu.
Wazo.
Sasa unatoa zaka alafu Mungu anakupa tu wazo fulani. Kuna kijana mmoja namjua, amemaliza chuo, hajapata ajira, ameokoka, akapata wazo la kuuza mifuko. Anaishi mjini. Anaishi mjini na uwezi ukamkuta ukafikiri anapigika kiuchumi. Mpaka huwa anamuuliza, hili wazo la kuuza mifuko ulilitoa wapi?
Ulitoa wapi?
Sasa ukiwa unatoa zaka, Mungu akaamua kukufungulia mawazo kadhaa ya kukuingizia mali, kwa nini usipate?
Yeah.
Lakini hii ni mfano tu wa jinsi ambavyo Mungu anaweza akakufungulia madirisha, hata kukufungulia fursa.
Nikakubali.
Mimi ninawafahamu mainjinia. Ninamfahamu injinia ambaye anapata mradi na kabla mradi haujaisha anaitiwa mradi mwingine, na kabla mradi mwingine haujaisha anaitiwa mradi mwingine, mpaka anagawanya timu ya watendakazi wake.
Wow. Mwingine. Wow.
Timu hii iwe inafanya kwenye mradi huu, kwenye mradi huu. Kwa sehemu ninamfahamu, ni mtu anayempenda Mungu, naamini anatoa zaka, zaidi amebobea kwenye eneo la umisheni.
Okay.
Lakini ninamjua injinia ambaye analalamika kila siku kwamba kazi hakuna.
Hamna.
Na hawa watu wana elimu ya kufanana, na hawa watu wote wanaishi Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo nataka kuamini huyu ninayemjua ambaye ni mzee wa kanisa, ni kiongozi wa kiroho, anayafundisha haya masomo, ninaamini anayaishi.
Wow.
Kwa hiyo Mungu amemfungulia hayo madirisha.
Dirisha.
Kwa hiyo hata kazi zikikauka sokoni hazikauki kwake, anapata. Kwa hiyo kanuni za kiroho ni hizo, kuna nyingi nyinginezo, lakini kikubwa nitasema utoaji. Yaani kanuni ya kiroho ya kupata mali sisi tuliokoka ni utoaji. Ndugu Tibe, ahadi za Mungu kuhusu utoaji zinatisha. Tunaoshindwa ni sisi.
Sisi.
Siku moja kwenye maisha yangu nilikasirikia uhitaji.
Okay.
Jamani, nilikuwa muhitaji. Kama tunazungumzia mtu aliyeokoka muhitaji, na mimi ni mmoja wao. Nilikuwa muhitaji. Nilikuwa naweza nikaishiwa Sukari tarehe 18 na mwisho wa mwezi ni tarehe 30 na ni lazima ninywe chai.
Yes.
Nilikuwa ninaweza nikaishiwa sabuni tarehe 20 na mimi ni mfanyakazi, lazima nifue ili niende kazini.
Kazini.
Nilikuwa ninaweza nikaishiwa wakati ule fuel niliyokuwa naitumia ni mafuta ya taa. Nilikuwa ninaweza nikaishiwa mafuta ya taa tarehe 21 na ni lazima niwashe jiko langu mpaka tarehe Ndugu, nilikuwa mwajiriwa na nilikuwa sina familia.
30.
Mpaka leo najiuliza kwa nini nilikuwa naishiwa kiasi kile. Lakini eneo mojawapo nililokuwa nasumbuka nalo nilikuwa sio mwaminifu kwenye kutoa zaka.
Okay.
Tunaofundisha neno la Mungu wakati mwingine tunakuwa vulnerable. Yaani tunajianika kwa faida ya mtu mwingine.
Okay. Mwingine.
Nilikuwa sio mwaminifu kwenye kutoa zaka. Na wakati mwingine nilikuwa nikitaka kulipa zaka yangu ninasema nina madeni, sasa nitafanyaje? Lakini mateso ya uhitaji na kuishiwa na kupungukiwa yalikuwa makubwa.
Ni makubwa.
Kwenye maisha yangu nilikuwa sina tabia ya kuwapa watu vitu. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najihurumia. Mimi mwenyewe sina. Sasa nitaanzia wapi tena kumpa mwingine?
Kumpa mwingine?
Sasa maeneo hayo mawili ninayaona yana baraka kubwa sana. Zaka, kuwapa watu vitu na kutoa pesa kwa ajili ya Injili.
Okay. Wow.
Kuna ahadi za kuogopesha. Kwenye zaka kuna hiyo ahadi, Mungu atafungua madirisha, atakumwagia baraka mpaka isiwepo nafasi. Kwenye kuwapa watu vitu, Luka 6:38, kuna ahadi ya kwamba kile kipimo unachopima utapewa na watu kipimo cha kujaa, kusindiliwa, kusukwasukwa, hata kumwagika. Kwenye Injili, kutoa pesa kwa ajili ya Injili, hii ya zaka ni 3:10, kuwapa watu vitu ni Luka 6:38, kutoa kwa ajili ya Injili ni ile wa Filipi 4 mstari wa 19. Biblia inasema na Mungu wangu atawajazeni kila kitu mnachokihitaji. Ahadi hizi tatu zikitimia kwa Mkristo ni tajiri.
Wow.
Yaani hizi ahadi, ahadi ya zaka ikatimia kwako.
Wow.
Ahadi ya kuwapa watu vitu ikatimia kwako.
Wow.
Na ahadi ya kutoa kwa ajili ya Injili ikatimia kwako. Wewe ni tajiri. Sasa kama umeokoka kijana na ukajifunza kuziishi hizi kanuni za maandiko, ukafanya kazi ya kawaida, ukapata hela, ukatoa zaka. Ukapata pesa ya kawaida, sio tajiri, ukasema kuna watu wahitaji kuliko mimi. Maandiko yanasema wapeni watu vitu.
Vitu.
Ukampiga mtu na 10,000. Nimeathirika kidogo, ninapenda kipimo. Nimekuwa nikimwambia rafiki yangu mmoja kwamba shida yetu nyingine hata sisi tunaotoa hatuzingatii kipimo.
Kipimo.
Mwanzo tatizo langu lilikuwa kutokuwapa watu vitu. Mungu akanisaidia kwamba we Faraja Hamuli, wape watu vitu.
Toa.
Nikaanza kuchangamkia. Sasa hivi Roho Mtakatifu ananiambia tatizo lako kipimo.
Kipimo.
Maana maandiko yanasema kipimo kile kile upimacho.
Kile kile. Wow.
Sasa ninamwambia rafiki yangu, nina tabia naweza kumpa mtu 2,000 kwa wepesi. Naweza kumpa mtu 5,000 kwa wepesi.
Kwa wepesi.
Lakini kama Mungu atanijazia 2,000 mbili nyingi, bado sitakuwa na hela nyingi sana.
Yeah.
Siku hizi nimegundua kipimo ni 10,000.
Wow.
Kwa sababu napenda nyekundu nyekundu. Kwa hiyo naweza nikakutana na mtu nataka nimbariki, labda nimpe nauli ya daladala 5,000. Nikitaka kumpa 5,000, Roho ananikumbusha kipimo.
Kipimo.
Huwa nairudisha, nachukua 10,000, nampa tu, namwambia ubarikiwe.
Amen.
Alafu naondoka nasema Bwana umenisaidia pale nimetoa, kwa sababu neno lako linasema wapeni watu vitu.
Vitu.
Kwa hiyo ndugu Tibe, niko waiting room.
Wow.
Nasubiri.
Wow.
Mimi ni mmoja wa watu waliookoka wanaotamani sana watu waliookoka watajirishwe.
Watajirishwe.
Kwa kweli nasikia huzuni nikikuta mtu aliyeokoka anakula kwa shida. Nasikia huzuni nikikuta mtu aliyeokoka hana ada ya watoto. Nasikia huzuni sana nikikuta mtu aliyeokoka anakaa nyumba ya kupanga hata kodi hana.
Shida.
Nikiziona ahadi zilizoko kwenye maandiko, nasema laiti Mungu ungetufungua. Laiti ungemfungua huyu mtu. Ataabike leo wakati anafanyia kazi neno lako. Kwa sababu mafanikio ya kiuchumi kibibilia Sio mazingaombwe.
Okay.
Sio umetoa zaka leo umekuwa tajiri kesho.
Hapana.
Hapana. Mungu anatutaka tutoe ili kiwemo chakula nyumbani kwake. Kusema kweli, Biblia haisemi toa ili ufunguliwe madirisha ya mbinguni. Hapana. Biblia inasema toa ili kiwemo chakula nyumbani mwa Mungu.
Nyumbani,
Kwa hiyo inatakiwa iwe tabia yako kujali ufalme wa Mungu usipungukiwe. Kwa hiyo ukipata kitu unasema nimepata, lazima na ufalme wa Mungu upate from here. Kwa hiyo unapotoa ili ufalme wa Mungu usipungukiwe, naamini, sijui kanuni za Mungu, lakini naamini yeye hufuatilia details.
Wow.
Naamini yeye hufika mahali akasema huyu ameniamini, ananipenda, ananijali, anajali ufalme wangu, anatoa zaka kwa uaminifu, anatoa kwa ajili ya Injili, anawapa watu. Inapokuwa ni lifestyle.
Wow.
Mimi naamini hapo ndipo sasa baraka zinapoanza kumwagika.
Zinapoanza kumwagika.
Kuna wakati nilipoanza kutoa na mimi nilikuwa nasema mbona sizioni baraka? Mbona sizioni baraka? Lakini nikasema Mungu, niondoe kwenye kuziangalia baraka. Liweke jicho langu kwenye kuangalia napeleka zaka nyumbani kwako. Je, nyumbani kwako kuna chakula? Kuna watu wengine leo wanawahubiria watu kwamba kutoa zaka ni jambo la agano la kale.
La kale.
Sijui hawasomi maandiko. Kwa sababu Yesu aliwazungumzia wanafiki, Mafarisayo, wanaotoa zaka za mnanaa, halafu wanayaacha mambo ya adili. Yesu akawakemea, akawaambia mmepaswa kuyatazama haya mambo ya adili, lakini pia na yale mengine msiyaache.
Yes.
Kwa hiyo Yesu hakusema watu waache kutoa zaka. Yesu alisema watu watafute ukamilifu katika maeneo mengine yote ya kiroho, wasikae kwenye kutoa zaka tu. Kwa mfano leo kanisani awepo mtu aliyesikia fundisho hili, alafu aamue kwamba okay, nitakuwa natoa zaka, alafu anachapa uongo sio kawaida, nitakuwa natoa zaka, alafu watu wakimkosea hasamehe, nitakuwa natoa zaka, alafu ana wivu sio kawaida.
Hasamehi.
Yesu atamwambia unatoa zaka sawa, lakini una wivu.
Yeah.
Unatoa zaka sawa, lakini husamehe. Unatoa zaka sawa, lakini mbona muongo? Wewe hujui uongo ni wa Ibilisi. Kwa hiyo Yesu akawa anasema tengeneza haya mengine ya kiroho yakae sawa, lakini kutoa zaka usiache.
Wow.
Mimi ni shahidi, ukitoa zaka utayaona madirisha ya mbinguni.
Ya mbinguni yanafunguliwa. Wow. Tunashukuru sana mama. Imekuwa baraka sana, especially hapa kwenye zaka. Nafikiri kuna haja pia ya kutafuta tena, maana we ni mtu ambaye kidogo kupatikana kwako ni kugumu. Tuje tuzungumzie hili swala la sadaka, zaka na sadaka.
Kweli kabisa.
Kumeibuka na mafundisho mengine. Kwa mfano nilimsikia mtumishi mmoja anasema bila kuchinja. Bila kuchinja kwenye ulimwengu utoboi. Kwa nafikiri kuna haja pia kwenye ili kusanyiko letu tukaja na ili fundisho la sadaka na zaka. Kuna swali kidogo wakati tunaenda ukingoni.
Ndio.
Kuna swali kidogo natamani utushare. Unaweza ukamshauri nini Mkristo sasa kuingia kwenye hizi hatua, kwa sababu sio kitu rahisi. Kila kitu mimi nimekuwa ni mmoja wa wanafunzi wako kwamba kila kitu kinaenda kwa mchakato.
Kwa mchakato.
Kutoa zaka tu sio kitu kwamba anaweza akaweza. Mwingine hajawahi kutoa kabisa.
Unaanza hatua kwa hatua.
Unaanza hatua. Unaweza ukashauri nini kwa kifupi ili mtu aweze kufikia lile kusudi la sadaka au zaka?
Kuanza, sawa sawa. Zaka. Okay, umekuja moja kwa moja kwenye zaka. Kila jambo lina mwanzo. Na kama nilivyokuambia, mimi nikiwa Mkristo mchanga niliwahi kupitia changamoto ya kutokuwa mwaminifu katika kutoa zaka. Kusema kweli, nilikuwa naweza nikatoa zaka mwezi huu, mwezi ujao mazingira yakanibana, nikaacha kutoa zaka. Kwa hiyo hapo siwezi kusema nilikuwa natoa zaka kamili.
Kwa hiyo ninashauri mtu aanze mahali alipo.
Alipo. Okay.
Na ikiwezekana aanze kwa maombi.
Okay.
Na hayo maombi yawe aanze na maombi ya toba. Amwambie Mungu, nimelisikia neno lako ambalo nimekuwa nikilisikia. Lakini kwa sababu ya mipaka yangu ya kibinadamu nimekuwa nikishindwa kukutolea wewe zaka na sadaka nzuri. Ninaomba unirehemu na ninaomba unifungue. Mimi ninaamini utoaji ni roho na uchoyo nayo ni roho.
Ni roho.
Kwa hiyo kama mtu ni mbinafsi na mchoyo, inabidi aishughulikie hiyo roho ya uchoyo na ubinafsi. Amwambie Mungu, mimi hufikiri nikitoa zaka nitapungukiwa. Hufikiri nikitoa zaka ndio nitakosa zaidi. Kwa hiyo nishughulikie kiroho, nifungue kutoka eneo hilo la ubinafsi na uchoyo, lakini pia nipe neema. Mambo ya Mungu yanahitaji neema ya Mungu pia. Nipe neema ambayo itaniwezesha sasa kuchukua hatua.
Hatua.
Kuna ndugu alinifuata nikamwambia, moja, tafuta bahasha. Iandike juu yake zaka.
Zaka.
Mbili, unapofanikiwa umepata shilingi 5,000, si lazima uitumie. Kabla hujaitumia toa 500, kwa sababu unapoenda kuitumia lazima ni dukani au ni wapi.
Zaka.
Mwambie huyo mtu wa duka, nipatie 500. Alafu hizi 4,500 ninahitaji 1, 2, 3.
Tatu, okay.
Ile 500 ihesabu umeitumia pale dukani.
Okay.
Ila matumizi yake ni kwenye ile bahasha yako ulioandika zaka.
Bahasha.
Mungu amekupa 10,000. Mwambie asante, sikuwa na hii 10,000. Asante Mungu, na shukurani yangu kwako itafuatana na kutii fundisho la kutoa zaka. Kwa hiyo hapa mimi Bwana yangu ni 9,000 tu. 1,000 ni ya kwako. Nina rafiki yangu aliwahi kunichallenge.
Okay.
Aliwahi kuniambia, mimi sio kwamba napambana tu kutoa zaka. Mimi nataka kutoa zaka kwanza.
Okay.
Yaani kama amepata mshahara, si una matumizi? Na ukipata mshahara unawaza nikamalize shida hii, nikamalize shida. Yeye anasema hitaji langu la kwanza ni kutoa zaka.
Kwanza.
Kwa hiyo akasema hii sijaisoma popote. Nimejiwekea standard yangu tu.
Wow.
Kwamba nikipata 50,000 tumizi langu namba 1 ni zaka.
Zaka.
Kwa hiyo kwanza nitaitafuta hiyo 5,000 niiweke kwenye bahasha yangu ya zaka. Alafu ndio nianze kushughulikia zile 45,000 ninaenda kuzifanyia nini.
Za kwangu.
Sijafikia hatua hiyo, lakini kuna kitu aliweka alama kwenye ufahamu wangu rafiki yangu, na sioni vibaya kumtaja, anaitwa Margaret Ringo.
Wow. Wow.
Aliwahi kuwa katibu wa WWK wa taifa.
Wow.
Alichonisaidia ni kwamba nikipata pesa yoyote kwenye orodha ya matumizi yangu, tumizi la kwanza ni zaka.
Zaka.
Na namshukuru Mungu katika kujadiliana na mume wangu pia nyumbani, kwa sababu sisi ni wanafunzi wa Yesu. Na kwenye safari ya kutoa zaka tumekuwa tukisogea. Tuliwahi kujadiliana kwamba tunapoandika bajeti yetu matumizi ya kwanza yawe zaka.
Zaka.
Na ndivyo tunavyofanya kwenye familia yetu.
Wow.
Kwamba kila kitu, iwe ameenda kuhubiri, amepewa sadaka ya upendo, akirudi nyumbani, nimepewa sadaka ya upendo mke wangu. Na mimi nasema sawa baba, Mungu ametubariki kwa dirisha lingine hili. Kwa hiyo zaka yetu. Na sisi kule nyumbani kwetu tuna bahasha ya zaka. Siku za karibuni tunamshukuru Mungu, kanisa la TAG kupitia mfumo wa Bezaleli wametupa control number. Control number ya mume wangu nimeishika kwa kichwa.
Wow.
Na control yangu namba nimeishika kwa kichwa. Na mume wangu ameniamini mimi kuwa mtunza hazina wa familia.
Wow.
Kwa hiyo mara nyingi anapokuja na pesa basi anajua mama cha kwanza zaka.
Zaka.
Nasema mtumishi wako nipo hapa baba.
Wow.
Nitapeleka zaka yetu. Kwa hiyo nawahi kwa wakala, na kuna mawakala hapa Dodoma wameshanisoma namba.
Wengi. Wanaijua, wanajua.
Nikifika tu wanasema ni ile ya TAG. Kwa sababu tumizi la zaka ndio tumizi la kwanza la mapato yetu.
La kwanza. Wow.
Tukishatoa zaka sisi tumejizoesha tumizi la pili ni sadaka. Kwa sababu kwa kweli kama wachungaji tunakuja kanisani sana.
Yes.
Tunakuja Jumatano, tunakuja Ijumaa, tunakuja Jumapili, tunakuwepo siku za semina. Tutawaambiaje watu waje kanisani na sadaka kama sisi hatutoi sadaka?
Hatuna.
Kwa hiyo kwa kutumia akili tu za kibinadamu alizotupa Mungu, tunatenga sadaka.
Sadaka.
Kwa hiyo hatuanzi kubahatisha Jumatano tumeiandaa sadaka yetu.
Ipo. Wow.
Kwa hiyo baadaye yanafuata matumizi yetu mengine. Kwa hiyo hatumalizi matumizi yetu ndio tujiulize, zaka ipo? Tunaanza zaka, tunatenga sadaka, alafu ndo tunafuata matumizi mengine.
Matumizi mengine
Mara zote tunagundua matumizi yetu hayaishi. Yaani tunazigawa zile hela, tunagundua kuna matumizi hayajapata hela.
bado.
Kwa hiyo kama tungetaka kumaliza matumizi ndio tutoe zaka na sadaka, tusingetoa.
Isingewezekana.
Kwa hiyo namshauri msikilizaji, we kama, kwa sababu sio kila siku una fursa ya kwenda kanisani.
Yes.
Kwa hiyo weka hiyo bahasha inayoitwa zaka nyumbani kwako.
Zaka.
Weka zaka yako kwenye hiyo bahasha, ihesabu kuwa ni hela iliyotumiwa. Kama ambavyo huwezi kwenda dukani ukaichukua hela uliyoitumia, huwezi wewe ukachukua tena hela ya zaka uliyoitenga.
Hela ulioitumia.
Kwa hiyo mahitaji yatabaki.
Wow, wow.
Unaweza ukaamka asubuhi huna sukari, alafu nyumbani kuna bahasha ya zaka. Sasa ukiwa hujadhamiria utaichukua.
Utachukua kwenye bahasha tena.
Lakini mimi humwambia Mungu, hii ni zaka na umeahidi tukitoa zaka utatufungulia madirisha. Sasa kuna hitaji hili, nifungulie madirisha. Ukinifungulia madirisha nitakutolea zaka, alafu nitaondoa hii shida. Na mpaka leo sijawahi kuona mahitaji yakiisha.
Wow.
Kwa hiyo mtu anayetaka mahitaji yaishe ndo atoe zaka, anaweza asitoe zaka.
Yaishe ndo utoe zaka, haiwezekani. Haipo.
Na akiwa maskini, sio kwamba Mungu anachukia maskini.
Sawa.
Mungu hawachukii maskini.
Sawa. Sawa.
Mungu anawatarajia maskini kubadilika na kumgeukia ili awabariki. Na ikitokea umekufa na umaskini wako lakini umemkiri Yesu, mbinguni utafika. Kuna yule mzee mlimwalika anaitwa Mzee Nyanda, daktari. Amewahi kusema unafika mbinguni hoi. Mpaka malaika wanasema huyu mwenzetu ametoka. Lakini unayo fursa ya kubarikiwa hapa.
Ya kubarikiwa hapa kabisa. Ni kushukuru mama kwa muda wako. Na kwa kweli hii podcast ya leo imekuwa baraka. Mtazamaji na msikilizaji, nafikiri hata wewe umeona imekuwa baraka sana. Lakini kabla hatujaahirisha au kufika mwisho wa podcast yetu, tungemkaribisha mama aweze kukuombea wewe ambaye unafuatilia podcast hii. Maana mambo haya ni ya kiroho, na kama tulivyotangulia kusema, sisi tunaamini katika utendaji na nguvu za Mungu, tunaamini katika neno lake.
Ndio. Hallelujah.
Kwa hiyo nikukaribishe mama kwa ajili ya kumwombea mtazamaji wetu.
Mtazamaji wetu, tuombe.
Karibu.
Mungu unayestahili heshima, adhama, utukufu na ibada, ni kwako tunanyenyekea sasa.
Yes Lord. Yes Lord.
Tunakushukuru kwa wasaa tuliokuwa nao. Tumeongelea kwa sehemu uliotusaidia kufanikiwa katika uchumi kwa misingi ya kibibilia. Mtazamaji ametusikiliza. Tunamuombea Bwana, umpe neema Bwana ya kupokea fundisho, umpe neema Bwana ya kuchukua hatua.
Yes.
Tunaamini wewe uliyemwita Ibrahim zamani na ukamwambia nitakubariki ili uwe baraka. Tunaamini ndio mpango ulio nao kwa ajili ya mtazamaji wetu. Unataka kumbariki Bwana, unataka kulikuza jina lake, unataka kumstawisha Bwana, unataka kumfanya baraka.
Yes Lord.
Tunakuomba e Bwana afanikiwe kwa misingi ya kibibilia, awe na ufahamu ya kwamba kuna mifumo ya dunia hii ambayo hawezi kuenenda katika hiyo na akabaki kuwa mtoto wako.
Amen.
Msaidie kuelewa wako wanaofanikiwa kwa kula rushwa, lakini yeye hawezi kufanikiwa kwa njia hiyo. Anahitaji kuwa mwaminifu mbele zako. Msaidie kuelewa kwamba wako wanaofanikiwa katika dunia hii kwa kudhulumu watu, lakini yeye hawezi kufanikiwa kwa kudhulumu watu. Anapaswa kutembea katika njia zinazokupendeza. Msaidie kuelewa wako wenzake kazini wanaiba kwa kalamu, wanakula mali isiyo halali, wanajenga majumba na kununua magari, lakini kwa kuwa yeye amekufuata wewe, hawezi kuiba ofisini Kwake ndipo afanikiwe. Anahitaji kutembea katika kanuni zako ili afanikiwe. Mpe ufahamu sahihi wa kimaandiko, afanye kazi kwa bidii, awe mahiri, awe stadi. Mpe mawazo, mpe akili, mpe maarifa, mpe ustadi katika kazi na katika biashara. E Mungu, na kile anachokipata kutoka kwenye kazi zake, mpe kutumia kwa maandiko. Aanze na zaka yake Bwana, ili wewe umkemee yeye alaye. Aanze na zaka yake Bwana, ili kiwemo chakula nyumbani mwako. Aanze na zaka yake Bwana, ili wewe umfungulie madirisha ya mbinguni, umwagie baraka mpaka isiwepo nafasi. Msaidie katika matumizi ya kile kidogo anachokipata. Awakumbuke maskini, maana neno lako linasema amhurumiaye maskini humkopesha Mungu. Wewe utambariki Bwana. Akumbuke kazi yako ya Injili, atoe sadaka nzuri kanisani kwao, lakini pia atoe sadaka nzuri ya kupeleka Injili kama wale watu wa Filipi walivyomsapoti mtumishi wako Paulo katika Injili na jinsi tamko la baraka lilivyotolewa kwao katika Wafilipi 4:19. Tunakushukuru Bwana, unasikia maombi, utaondoa umaskini kwa watoto wako Bwana. Tunakemea hiyo roho ya umaskini kwa jina la Yesu. Tunakemea hiyo roho ya kukosa ufahamu unaopelekea watu kupata utajiri wa kimungu kwa jina la Yesu, na tunawafungulia watu mafanikio ya kiuchumi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Asante sana mama, tunakushukuru sana kwa muda wako, lakini na kuwepo kwenye podcast yetu.
Asante sana. Mmenifurahisha kwa sababu natamani watoto wa Mungu wafanikiwe kiuchumi.
Amina, amina.
Amen.
Ni kushukuru mtazamaji na msikilizaji wetu. Usiache kuendelea kutufuatilia na kusubscribe kwenye channel zetu, na waalike watu wengine ili tuendelee kujifunza na kukua pamoja. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki.
Amen. Asante sana.